بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tunaishi katika darsa muhimu sana ya tarehe na historia katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Mwanadamu anaishi bila kujua historia yake ni kama mti uliokosa shina. Mti endapo umekosa shina, basi utakuwa mti huo hauna maisha. Kwa hivyo, moja katika mambo ambayo maadui wa umma huu wanatumia katika kuhakikisha kwamba wanaudidimiza Uislamu ni kuichafua historia ya Uislamu. Tena hawakai nje ya Uislamu, wanaingia ndani, alafu wanajua kisha wanachafua. Ndio maana mwandishi wetu kitabu hichi Hikmatu min at-Tarikh ma baina wafati nabii sallallahu alayhi wasallam ila maqtal al-Husayn sana 61, kipindi hichi ameamua kuandika historia kwa kipindi hichi kwa sababu ndio kipindi ambacho kilivamiwa na maadui na kuweza kuichafua historia kiasi ambacho leo ulimwengu wa Kiislamu tunayumba sana kwa uchafu wa historia uliowekwa unaotugawa sisi Waislamu hivi tulivyo. Kwa hiyo akaamua kitabu kiandika na kuonesha kile ambacho kinaonekana wazi ni sahihi, kumbe sio sahihi, na kimeleta tafrani na machafuko makubwa kupitia historia hii. Ameanza kuizungumza baada ya kuzungumza utangulizi wa tarehe wa historia ambayo anakusudia namna watu wanavyochafua historia na vigezo vya Uislamu kuchukua maneno ambayo yapo na kuyakataa. Tukaanza moja kwa moja kuisoma tarehe ya Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu warda. Na hivi sasa tunaishi katika tarehe ya Umar ibn al-Khattab ambaye ni khalifa wa pili radhiallahu ta'ala anhu warda. Tunaishi katika sehemu ya pili, matukio ambayo yametokea wakati wa uhai na uongozi wake yeye. Leo tukiwa tunaondokea tukio la Mawqi'atu Ajnadin. Ajnadin ni sehemu iliyo kusini mwa Palestine. Tukio hili limetokezea mwaka wa 15 Hijiria.
Chini ya ukhalifa wa Umar ibn al-Khattabi radhiallahu ta'ala anhu, na hapa akiwa kamanda alitumwa katika kuongoza kikosi hichi ni bwana Amr ibn al-As akiwa chini ya Saad ibn Abi Waqqas. Anasema min al-ma'ariqi al-fasila ma'a ar-Rum, tukio la Ajnadin ni miongoni mwa mapambano ambayo yaliweza kutenganisha baina haki na batil. Ushindi ulipatikana mkubwa sana ambao ulidhihirisha kwamba Uislamu dini ya haki na dini nyingine ambazo kwa upande dhidi yake si sahihi. Miongoni mwa hivyo ni tukio la Ajnadin. Mfalme Harkal ambaye alikuwa amemaintain sehemu ya Iraki baada ya Basra kuingia katika rihabi almuslimin wakati wa Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, akaamua kutoa majeshi yake na kuihamishia katika maeneo haya ya Ajnadin. Zama zilizofika za Umar ibn Khattab ilikuwa ni mwendelezo wa kile ambacho amekiacha mtangulizi wake. Kwa naye akafaiti katika maeneo haya katika tukio hili liloitwa Mauqiyatu Ajnadin. Kama tulivyoeleza huko nyuma, mara nyingi vita inaitwa kwa sehemu iliyopigana vita hiyo. Kwa hiyo Mauqiyatu Ajnadin min al-ma'arik al-fasila ma'a Rum, tukio hili ni miongoni mwa mapambano yaliyotenganisha baina ya haki na batil pamoja na hawa Warumi. Wadhalika anna Amr ibn al-As, na ilikuwa hayo kwamba huyo Amr ibn al-As sara bijeishihi ila Ajnadin, alitoka na kwenda na jeshi kama alivyoteuliwa kwamba aongoze jeshi hilo kwenda katika eneo la Ajnadin. Wa kharajat ar-Rum, na Warumi nao wakatoka. Wa qaiduha Artabun, pamoja na kiongozi wao mkubwa aliyekuwa akiongoza katika vita hiyo anaitwa Artabun. Walamma wasala al-khabaru ila Umar ibn al-Khattab, sasa taarifa ilipomfikia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, qala Umar akasema, qad ramaina artabuna ar-Rum bi artabuni al-Arab, sasa tumeshapiganisha, tumeshakutanisha baina ya Artabun wa Rumi na Artabun wa Arabu. Yani mfalme wa Warumi anaitwa Artabun, sasa kuna Artabun mwingine wa Arabu wamekutana. Kwa hiyo Omar amejipa jina la Artabuni hapa. Wakati huo huo Warumi nao wanaye bwana anaitwa Artabun ambaye ndio kiongozi wao mkubwa. Kwa hiyo hawa sasa wamekutanishwa. Kwa hivyo akasema Umar, fantadhuru amma tanfariju, sasa subirini na ngojeni faraja itakayekuja muda si mrefu. Qala Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, qad ramaina artabuna ar-Rum yartabuna al-Arab, tumekutanisha, tumepiganisha baina ya mfalme na kiongozi wa jeshi la Warumi na amiri jeshi wa jeshi la Uislamu ambaye naye alipewa jina la Artabun. Kwa hivyo akasema Umar, fantadhuru amma tanfarij, subirini sasa faraja muda si mrefu. Wa aqama Amru ala Ajnadin, Amru akaishi katika eneo hilo la Ajnadin. La yaqdiru Min al-Artabun ala saqtatin, akitazama anahisi hana njia ya kuweza kumdondosha na kumwangusha huyu bwana Artabun. Wala tashfihi rusulu, na wala wale wajumbe wake huyu bwana Amr ibn al-As hawezi kumshibisha na kumwondoshea kiu ambayo anaitaka dhidi ya hawa watawala. Faqarrara, alivyoona kwamba hawa watu alikuwa nao hawana nguvu ya kumsaidia, na namna alivyoona jeshi la Artabun na namna walivyo na wakijitazama wao, faqarrara, akaazimia, akafanya maazimio, maamuzi yadhhaba binafsi, kwamba hapa naomba niende mimi mwenyewe peke yangu. Fadakhala alayhi, akaingia huyu bwana Amr ibn al-As kwa huyu mtawala na jeshi lake Artabun, kaannahu rusul min qibali Amr ibn al-As, yeye ameingia akajifanya kama ni mjumbe tu alitumwa na amiri jeshi wa kikosi kile Amr ibn al-As kwenda pale. Kwa hiyo ameenda kama ni mjumbe, sio Amr ibn al-As, amekwenda kama ni mjumbe. Alharbu khidaa, vita ni hadaa. Kwa hiyo amejipeleka, ameingia kama ni mjumbe alitumwa na Amr ibn al-As, sio ya Amr ibn al-As. Na wao wanamtambua nani Amr ibn al-As. Amr ibn al-As kabla hajasilimu ni katika watu ambao wanajulikana enzi hizo za jahilia, ni katika wataalamu wanaojua kupambana, ni mjanja sana wa vita, ni mtaalamu sana wa vita. Hata aliposilimu Amr ibn al-As kuna mambo mengi sana akayafanya, likiwemo tukio hili na mengine tutaona mbele ya safari kidogo. Kwa hiyo akaingia kama ni mjumbe wa Amr ibn al-As, hata yandhura ila hali al-Artabun, lengo ni kwenda kuchunguza na kuangalia mazingira ya huyu kiongozi mkuu wa kijeshi Artabun yakoje, aichunguze vyema ile mbinu na ujanja uliokuwa na wao. Fasamia minhu, akasikia kutoka kwake, wa asma'ahu, na kiongozi huyo akamfanya mengi kuyasikia Amr ibn al-As katika jeshi lake, na yeye kwa pamoja akapata mengi sana, akajifunza mengi sana. Islamu, hii ni tarehe, hii ni historia. Unaposoma unatakiwa ujifunze, unaondoka na mafunzo gani katika maeneo kama hayo. Amru amechunguza kwa dhahiri, alivyoona hali ni tete, huyu bwana kumdondosha ni kazi kubwa sana. Nikiangalia watu wangu niliokuwa nao da ni dhaifu. Kwa hivyo nini cha kufanya? Akaona ajipeleke kama ni mjumbe tu katika lile jopo la Artabun na watu wake, kama anafanya kazi ya uchunguzi na kuweza kujua kwa undani hawa watu uzuri wao ukoje na udhaifu wao ukoje. Akijua basi anaweza akatumia udhaifu wao ule ule pamoja na nguvu alikuwa nayo, lakini akaweza kuwashinda. Akaingia Amr ibn al-As akasikia kwake na akaweza kumpa mengi na kuweza kuyasikia. Wa kharaja bima yurid, na akatoka kwa yale ambaye alikusudia kuyapata. Fashakka fihi Artabun, Artabun akaingia shaka kidogo, huyu jamaa huyu nani huyu? Mbona kama simuelewelewi hivi? Fadaa harisan indahu, akamwita bodyguard wake, mlinzi katika walinzi wake bwana Artabun. Fa asarra ilayhi, akamnong'oneza kitu kuhusiana na shaka ambayo yeye anayo na ameiona. Wa dhanna Amr ibn al-As, kwa kitendo hicho akadhania Amr ibn al-As annahu kashafa amrahu, kwamba huyo bwana Artabun ameshaweza kujua ukweli wake wa jambo lake, akadhani tayari ameshambaini na kumtambua. Wa annahu amara biqatlihi, na kwamba Artabuni kitendo cha kumwita yule bwana mlinzi pale akamnongoneza, amempa amri, nenda kamue haraka sana kabla hajatoka, kamue. Akadhania hivyo Amr ibn al-As haraka sana. Sasa Amr ibn al-As yeye mwenyewe sasa, faqala lil Artabun, akasema kumwambia yule amiri jeshi mkuu wa jeshi lile la Warumi, ayuha al-amir, ewe kiongozi mkuu wa jeshi hili, inni qad sami'tu kalamaka, mimi nimesikia maneno yako, wa sami'ta kalami, nawe pia umesikia maneno yangu. Mimi nimesikia maneno yako, nawe pia umesikia maneno yangu. Wa inni wahidun min asharatin ba'athana Umar ibn Khattab, na mimi ni miongoni mwa watu 11 ambao Umar ibn Khattab ametutuma linakuna ma Amr ibn al-As, ili tushirikiane na Amr ibn al-As, linashhada umurahu, ili tuweze kushuhudia mambo yake namna anavyoendesha. Mimi ni miongoni mwa hao watu 11 tuliotumwa na Umar ibn Khattab tuwe pamoja na Amr ibn al-As tushuhudie mambo yake Amr ibn al-As. Waqad ahbabtu, nami nimependa, an atiyaka bihim, nikawachukue wale wenzangu wote niwalete kwako. Waqad ahbabtu, nami nimependa, an atiyaka bihim, mimi niwachukue wale nikujewe na wao pamoja waje hapa. Litasmaa minhum, ili wewe uweze kuwasikiliza wao, wayasma'u minka, na wao waweze kukusikia wewe. Haya maneno ni Amr ibn al-As. Subhanallah, ikhwan, hadha sababun. Ameingia katika mazingira mazito, lakini kwa sababu yeye amekwenda kwa ajili ya Allah na anafanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, anaamini kwamba anayewezesha jambo liwe ni Allah tabaraka wa taala. Silaha ya mtu aliyoikamata mkononi haina uwezo wa kufanya lile ambalo yeye analikusudia mpaka lile ambalo Allah analitaka. Anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma urid. Anaingia hana silaha, lakini kwa upekuzi na uchambuzi akabaini jambo haraka sana, akaenda kuondosha akili ya yule mheshimiwa kiongozi asifahamu vile ambavyo yeye amehisi kwamba kafahamu, na akamtengenezea mchongo mwingine wa uongo zaidi ili apate kutoka, na ameshafaidika na kile ambacho anakitaka, kwa ende kwa wenzie waje wamalize kazi. Kwa hivyo akamwambia maneno mazuri kabisa, mheshimiwa kiongozi mkuu wa jeshi hili, mimi si Amr ibn al-As kama ulivyodhania. Ndio lugha fupi hiyo.
Lakini ni katika wajumbe ambao tumetumwa na Omari tushirikiane naye kushuhudia mambo yake Amr ibn al-As. Tupo 11. Kwa nami ni miongoni katika hao 11. Kwa hivyo mheshimiwa, nimesikia yako na umesikia yangu. Samia minhu wa asma'ahu, kasikia naye kampa maneno yake. Kwa hivyo naomba na mimi hivi sasa nikawalete wenzangu waliobakia 10 ili wewe uweze kuwasikia wao na wao wakusikie wewe. Ikhwan, in kuntum ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Kama nyinyi mnaumia, mnapata machungu, mnapata tabu, basi na matwaghuti nao makafiri dhidi yenu wanapata tabu kama mnapata tabu nyinyi. Watarjuna min Allahi ma la yarjuna, bali nyinyi mnataraji kwa Allah yale ambayo wewe wao hawayatarajii, nyinyi mnataraji. Kwa hiyo wenzetu hawa wanakamata asbab, lakini hawaziamini asbab, wanamwamini yule ambaye ndiye aliziweka asbab. Kwa wao hawanakuwa hawana hofu ya aina yoyote zaidi ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kaja mjumbe mmoja katika vita ambapo mtume akiwa hai, maswahaba wakienda kupambana vita, lakini watu wamejitayarisha katika vita vya Ahzab. Ahzab watu wamekuwa wengi sana, makundi yameungana, makafiri, washirikina wa Maka wote, kundi limekuwa kubwa sana dhidi ya Waislamu. Bado anatumwa mjumbe, nenda kwa wale kawahofishe, kawatishe, sababu wakishahofu, wakijua tulivyo sisi hawana tena nguvu, sitawavamia tunakumaliza. Kaja mjumbe kawaambia, jamani, inna nnasa kad jama'u lakum fakhshawhum, jamani nye watu wamekusanyana kwa ajili yenu nyinyi tu na wametimia idadi yao kadha na wako kadha wa kadha, nyinyi mna nini? Fakhshawhum, acheni bwana, rudini, acheni hao. Kwa kuwa wenzetu walikuwa na daraja kubwa ya kumjua Mungu, wana yakini ya kweli, wana imani ya kumwelewa Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitendo hicho cha wao kuambia hivyo hakiwafanya warudi nyuma, bali nguvu ilikuwa kubwa zaidi. Fazadahum imanan wa taslima, tendo hilo likawazidishia imani zaidi na unyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Amr ni miongoni mwa hao maswahaba ambao wamepata darsa maalum chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wameelewa na wako makini sana katika dunia, wanajua wanafanya nini na kwa ajili ya nani. Allah ni nani, wanamjua vizuri sana, hana hofu. Umeshasema sisi tuko tumekuja hapa kwa mawili tu, hatuna zaidi, ima ashahada wa imma dhafru, ima kupigana na adui ambaye anapinga dini ya Allah na sisi tukafa tukapata tikiti kwenda peponi, au dhafru adhafaru, tukaweza kumshinda na dini ikawa na nguvu, yeye akafa yeye, basi. Wewe unaingia hapo, hana hofu, haogopi kufa, anajua kufa ni daraja kubwa mbele ya Allah. Kifo kile anajua atakuwa salama zaidi kwa Mola wake na daraja yake itakuwa ni kubwa sana. Hofu hana, lakini anataka dini ya Allah iwe juu na anafanya biashara hiyo. Baada ya maneno hayo kumwambia bwana Artabun, sasa qala al-Artabun, akasema bwana Artabun, naam, nimesikia ndiyo maneno yako mazuri, nimekuelewa. Fadhhab, nenda, fa'tini bihim, alafu kisha utaniletea hawa watu. Naam, nimekuelewa ndiyo. Fadhhab, nenda, fa'tini bihim, kisha niletee watu hao, njoo nao. Kwa Amru ibn al-As ambao ndio yeye kiongozi mkuu wa jeshi na amekwenda katika jeshi la hawa Rumi chini ya kamanda wao Artabun, amechunguza, ameona, amefahamu, ameelewa kila kitu, na alipotaka kutoka akaiona shaka dhidi yake, lakini kakana mheshimiwa akazungumza.
Ana tawakkul ya kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ni Allah. Waislamu, mimi na wewe tuzikamate asbabu tu, lakini tumtegemee mwenyewe Mola mtukufu Allah, hakuna mwingine. Haya mengi Qurani ndio kitabu chetu na kinatuongoza, lakini masjidi ya Mungu hatuoni sisi ndani ya Qurani mambo haya. Tusome visa mbalimbali vya mitume. Njoo usome kisa cha Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, utagundua mengi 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 sana ambayo mimi na wewe yanatufundisha vipi tutoke hapa tulipo. Lakini inahitajika yakini ya kweli, inahitajika subira ya kweli, uelewa wa kweli katika kuyafanya mambo haya. Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam alipoweza kufanikiwa kupenya mpaka akawa na nafasi ya juu ya uongozi wa nchi ya Misri, na akaweza kumchukua ndugu yake na ndugu zake wote katika hali ambayo ilikuwa ni ngumu sana na mengi alipambana nayo, lakini aliweza kufanikiwa na akafika pale, akashinda, akafikia lengo lake. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika kuhitimisha tukio hili, innahu man yattaqi wa yasbir, hakika ukweli wa mambo yule ambaye anamcha Allah subhanahu wa ta'ala na akasubiri, fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, innahu man yattaqi wa yasbir. Hakika ukweli ulivyo, yeyote ambaye atakaishi katika ardhi hii anamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Attaqwa sio hirizi ambayo mimi na wewe tunaning'iniza kwenye majumba yetu, kwenye viuno vyetu, kwenye mikono yetu, shingo zetu, sio takwa hiyo. Hirizi sio talasimu ambazo sisi tunaziandika na kuingiza katika maduka yetu na katika majumba yetu, sio takwa hiyo. Ucha Mungu ni wewe kumjua Allah tabaraka wa taala, ukamhofu kwa dhati ndani ya moyo wako, lakini ukawa tayari kuyafanya ambayo Allah anataka kwa ajili yake yeye tabaraka wa taala, na ukafanya kwa mujibu wa maelekezo ambayo unaelekezwa na mtume wake aliyemtuma kwako wewe, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ukawa mwenye kuridhia kadari yake Allah kwako wewe. Hadha huwa taqwa. Asabru nini? Subira. Subira si kama ambavyo leo inavyotafsirika kwetu sisi kwamba subira wewe ukae tu uache jamaa wafanye wanavyotaka wao, wewe bakia na tasbihi zako kadha kadha basi. Asabru ala taati llahi, kumtii Mola mtukufu, kuyafanya mambo ya kheri kunataka subira. Nafsi inakuwa ngumu wakati mwingine, unahisi uzito, lakini unailazimisha, lazima ufanye, usubiri. Asabru ala tarki almaasi, kusubiri kuacha maasi ni msingi mkubwa sana huo katika mafanikio. Asabru ala alaqdari, aqdari llahi subhanahu wa ta'ala, kusubiri kadari ya Allah kwako wewe katika maisha yako. Asabru ala adha ghairika, kusubiri maudhi yanayofanywa na mtu wako wa karibu au jirani yako katika maisha yenu pamoja. Kusubiri. Sisi leo, sisi kwa sisi tu mambo kidogo, maneno kidogo, basi tunavurugana, hatupendani, chuki, maneno mabaya tunatupiana. Maskini ya Mungu, tunazidi kutofautiana, tunazidi kuparaganyika, nguvu inatushinda. Vitu hivi vikipatikana, tulivyomwona Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam, alimcha Allah, alikumbana na mazingira magumu sana ya kufanya amwasi Allah, lakini alikamata msimamo makini sana. Alikuwa na maamuzi magumu ya kuweza kumwasi Allah, mazingira ambayo ni magumu, lakini alikuwa stick katika amri za Allah tabaraka wa taala. Lakini pia maudhi aliyofanywa na ndugu zake, tumbo baba mmoja, lakini bado Nabii Yusuf alikuwa mwingi wa msamehevu, mwingi wa kuwatakia wale mafanikio. Amekubali hayo na akaweza kufanikiwa. Mbali na hayo sasa, wanamchukua bin kijana ndugu yake upande wa, yani ndugu upande wake wa baba na mama, Binyamin, Wanakwenda kule, anaonekana ameiba. Wale wanasema ikiwa ameiba, in yasriq faqad sarakha akhu lahu min qablu, kama ameiba huyo, ashawahi kuiba kakake hapo mwanzo. Oh, ni jambo baya sana hili, naumiza sana. Lakini fa asarraha Yusuf fi nafsi walam yubdi lahu. Nabii Yusuf akalificha kwenye moyo wake, aliumia, hakudhihirisha kwa sababu ana lengo, lazima mstahimilivu. Akalibinya kwenye moyo wake, hakulisema, hakulidhihirisha kwao, lakini aliwaambia tu kwa lugha ya ishara, antum sharru makana, nyinyi watu mna kiwango kikubwa sana cha uovu, lakini hakuambia. Lakini tayari limemuudhi, limemkera, lakini alistahimili kwa sababu ana lengo. Sisi tukiwa na subira kama hii katika maisha haya leo tutafanikiwa sana. Amr ibn al-As alikuwa ni mwingi wa subira, yamesema mengi anayaona, lakini wapi, kastiki. Kwa hivyo akatoka akaenda kwa hao wenziwe, lakini si kwenda kuwaita walete pale, amekwenda kule kwa lengo kwamba ajitoe pale asiweze kupigwa, kuuliwa, atoke salama aende kwa wenziwe ili waweze kufanya mashambulizi na watashinda. Njia ya kushinda ameshaiona. Thumma daa harisan akhar, kisha kiongozi wa jeshi Artabun akamwita mlinzi mwingine, askari mwingine. Wasarahu kama sara alawwal, akanong'ona naye kama alivyonong'ona na yule mtu wa mwanzo. Wa kharaja Amru, Amru akatoka. Wa baadaha, na baada ya Amr ibn al-As kutoka sasa, tahaqqaqa al-Artabun anna alladhi dakhala alayhi huwa Amr ibn al-As. Sasa yakini ikamjia au akathibitisha kwamba yule mtu aliyekuja kwao akaingia akasikia aliyosikia, akaona aliyoona, sio mjumbe wa Amr ibn al-As, bali ni yeye mwenyewe Amr ibn al-As. Waqala, akasema khada'ani ar-rajulu, yule kiumbe ameshanifanyia hadaa, kanidanganya basi nyama. Hadha wallahi adha al-arab, akasema maneno haya huyu Artabun, hadha, huyu kijana Amr ibn al-As, wallahi, anaapa kwa Allah, kijana huyu adha al-arab, ni katika Waarabu wenye akili kubwa sana, ni katika watu wenye akili, wenye intelijensia ya hali ya juu. Kwa kweli amenishinda kwa hili, na hii inawezekana kawa ndio sababu ya mimi kushindwa. Hadha wallahi adha al-arab, huyu kijana huyu Amr ibn As wallahi ni katika Waarabu wenye akili pevu, akili kubwa sana. Kwa ya maneno alibakia kuyasema. Wa baada dhalika, na baada ya hapo sasa, kana alqitalu bi ajnadin. Amr ibn al-As hakwenda kuwachukua wale watu aje kumuonesha bwana, hapana, alikwenda kuambia tutumie njia hii tutashinda kwa haraka sana, nimeshagundua udhaifu wao katika maeneo haya. Kwa hiyo vita ikaanza katika eneo hilo la Ajnadin. Wa kataba Allahu an-nasra lilmuslimina, Allah tabaraka wa taala akaandika nusra kwa upande wa Uislamu, kwa maana Allah akawapa taufiki Waislamu Wakaweza kushinda katika vita ile. Ndugu zangu, tukubaliane sote, mwenzako kila uchao anakuchunguza na kujua udhaifu wako kwa wapi, kisha anaandaa mambo ambayo yanakwenda kuharibu kupita udhaifu wako uliokuwa nao. Wewe unasema hapana, hakuna haja kukaa kitako na kudiscuss na kuangalia yuko vipi. Wewe kazi yako ni kumwabudu Allah peke yake. Soma, sali sana, muombe Allah, mambo yatakuja. Mwenzako anafanya hayo kwa utumishi wa kitwaguti, kama mzimu anakwenda, lakini bado anachukua asbabu ya taftish, bahth ya nguvu sana kuweza kujua wewe ukoje, halafu anatengeneza mazingira kupitia udhaifu wako huo anakubomoa. Wewe unasema bakia tu, sali khamsa salawati, tulia, soma, mdhukuru Allah, soma Qurani sana, mashallah. Naam, ni njia nzuri sahihi. Lakini tunaona wenzetu hawa ambao ndio wema waliotangulia, walioishi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sisi hatujui dini bila ya hawa. Hatukumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatukuishi naye, wao wameishi naye. Nani atakayekuwa anaelewa zaidi mafunzo ya Mtume salama baina sisi na wao? Ni wao, sio sisi. Amr ibn As ameyapata wapi haya ya kwenda na kuingia na kuchunguza? Yani nisibaki tu sali huko, muombe Mungu kapigane, lakini kuingia kule na kuchunguza na kujua nini? Hizi ni asbabu. Sisi tuchukue asbabu. Al-awliyau dhawul karamati rutabun waman tahau biwaladin bighairi abin wala ummi. Shairi anasema wacha Mungu wakubwa, mawalii wa Allah, wana makarama tofauti kwa nafasi zao na daraja zao, lakini bado hawakuweza kupata mtoto pasina kuoa au kuolewa. Si kwamba Allah hawezi kutoa mtoto kumpa bila kuoa au kuolewa. Allah anaweza hilo, hakuna lenye kumshinda. Wallahu ala kulli shay'in qadir, lakini asbabu ameweka hiyo. Kwa hiyo uichukue asbabu, lakini unaamini kwamba asbabu haina uwezo wa kuleta tija, ila lazima Allah tabaraka ndio awezeshe asbabu ile. Kwa hivyo na wenzetu walikuwa wanachukua asbabu, na wewe leo ukitaka kuweza kwenda vizuri, mbali na wewe kujinyenyekeza kwa Allah, kuyafanya ambayo wewe umetakiwa uyafanye sahihi, lakini bado una nafasi ya pekee kumjua adui yako hasa yukoje na ana nini anachokipanga. In kunta anta naim, in kunta anta naim, kama wewe Muislamu lala, wa ghairuka la yanam, basi mwingine adui yako halali, wewe lala, lakini adui yako halali. Wakataba Allahu an-nasra lilmuslimina, Allah tabaraka wa taala akatoa ushindi kwa Waislamu na wana Waislamu wakashinda katika vita hiyo. Fakharaja Artabun, huyo Artabun akaondoka ila Iliya, akaelekea katika mji wa Iliya. Watahassana biha, akajificha katika mji huo. Lakini pale Waislamu walishinda, naye akaenda katika mji wa Iliya akajificha katika mji huo. Wa hiya Baitul Maqdis, naye ilikuwa ni Bait al-Maqdis, akaenda akajificha hapo. Lakini Waislamu katika vita ile wakashinda. Je, baada ya kutoka na kwenda kujificha katika eneo hilo, ilikuwa ndo basi tumwachie? Hapana, huyu ni adui, Toka anajipanga bado anaendelea. Kwa lazima uchambuzi ufanyike kujua ingekuwa amesalim amri na hayuko tayari na mapambano, japo silimu sawa, lakini ametoka, hujui anaenda kufanya nini, bado si mtu wa kuachiwa. Kwa hiyo ufuatiliaji ukafanyika, ikajulikana kenda wapi, watu wakajipanga katika eneo hilo. Kwa maana nyingine tena, ambao ni Baitul Maqdis, alijificha katika mji huo ambao ni eneo la Baitul Maqdis. Sasa vipi walikomboa Qudus na yeye akiwa katika maeneo hayo? Hii ni darsa ambayo tunaianza na natarajia kuendeleza katika wiki inayokuja, na ni Fathu Baitul Maqdis, namna gani iliweza kukombolewa Baitul Maqdis. Kauli yangu kwenu ndugu zangu Waislamu, nyie mlio mbele yangu na nyote ambao mnanisikia, hii dini ni dini ya Allah tabaraka wa taala, si dini ya mtu. Imani yangu na yako lazima tukubali kwamba hatuwezi kufanikiwa ila ni lazima tuishi kama walivyoishi mtume na maswahaba wake. Hatuwezi kufanikiwa ila lazima tujipambe na tabia kama walizokuwa nazo wenzetu waliotangulia. Al-iman, al-yaqin wal-iman, yaqini ya kweli na imani ya kweli walikuwa na wenzetu, waliweza kufanikiwa sana katika ardhi, wakaweza kushinda. Al-yaqin inampa mtu uwezo mkubwa wa kusubiri, na huwezi kupewa nafasi katika ardhi hii kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala kama huna daraja ya yaqini. Hatupewi nafasi, tutashindwa, tutavuruga, tutaharibu kuliko hao makafiri. Lazima tufikie kiwango hicho tuweze kupewa hayo. Waj'alna minhum a'imma yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinuna, tuliwafanya miongoni mwao Bani Israel ni viongozi ambao wanaongoza kwa ajili yetu sisi, lakini pale waliposubiri kwanza hawakuweza kusubiri isipokuwa walikuwa na yakini na aya zetu. Idhan alyaqinu wasabru bihima, kwa vitu viwili hivyo tunalu alimamatun fi din, ndiyo kunapatikana uongozi wa kweli kwa ajili ya dini tukufu ya Uislamu, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ya Rabbi, tunakuomba sisi viumbe wako madhaifu, tuwezeshe kuweza kujua wewe ya Rabbi na kuyafanya ambayo wewe unayataka chini ya mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ya Rabbi, jalia mwisho wa maisha yetu sisi iwe katika njia yako tukufu, tupe ridhaa wakati wa kufa kwetu inshallah. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.